Ambacho mimi nakiogopa zaidi, kwa nini anaachwa huru, anaendelea tu kufoka, anaendelea kutukana? Na bahati mbaya hata kwenye kile chama nacho wamemfukuza, hayupo. Anapata nguvu wapi ya kutukana na kudhalilisha watu? Uhuru wetu tumeuacha mno, watu wanautumia vibaya. Ukiona mwanao ndani ya nyumba, kila unamwambia wewe acha hivyo, anakuambia na wewe hivyo hivyo, wewe acha hivyo na wewe hivyo hivyo, ujue huna mtoto, una mbabe mwenzako kwenye nyumba yako. Huna mtoto, una mbabe mwenzako kwenye nyumba yako. Hatuwezi kuficha ujinga ukaendelea kutawala miaka nenda miaka rudi. Niombe na niseme kweli kabisa, wenzetu nje ya nchi, mataifa makubwa wanatumia mitandao kama silaha ya kutangaza biashara zao, na wanajitawanya zaidi kwenye mitandao kutangaza taifa lao, miradi ya taifa lao, utalii wa taifa lao, uzuri wa taifa lao. Tanzania ndio nchi pekee tunatumia mitandao kuchambana, kutrendi, kusemana, kutukana watu. Mtu gari hata sio lake anaenda kupiga picha. Hivi unajisikiaje jioni unarudi na bajaji nyumbani? Mtu hajawahi kujenga wala hana kiwanja, anaenda tu Masaki au nyumba yoyote Mbezi ajifanya anakagua ujenzi. Tanzania nchi ya watu Tanzania hawana bwana, katika nchi ina watu wa ovyo. Hapa kwetu kuna mtu anatoka ili mradi tu aonyeshe naye kafanyaje? Kafanikiwa. Anaenda kwenye nyumba ya mtu, Mungu nibariki nimalize hii nyumba. Ipi? Mtu anaenda yadi, yadi kuna magari mengi. Anamsumbua tu mtu wa yadi, anajifanya anasuka. Hii how much? Ajala hapo mfukoni. Sasa wewe uone hao watu wana roho ngumu. Lakini katuni za hivyo sisi kwetu ni nzuri. Zinafanya maisha yafanyaje? Yanasogea. Lakini sio katuni za kumtukana mama. Kwa hiyo tuombe. Watanzania na vijana wa Tanzania wamenituma. Familia ya watoto milioni 60 imenituma. Vijana wanaotoka rohoni wanaompenda mama yao wamenituma. Makundi ya wakina mama walezi wa nchi wamenituma. Wajasiriamali wamenituma. Walemavu wamenituma. Bodaboda wamenituma. Watanzania wenye upendo na uzalendo wa nchi yao wamenituma. Mwacheni mama miaka yake mitatu asherekee kwa kuonyesha matumaini kwa Watanzania, sio kumdhalilisha na kumtukana. Makundi haya yote haya yanatambua na yanajua kazi aliyoifanya mwanamke huyu mwenye watoto milioni 60. Asitokee mtu akakebei, asitokee mtu akashika sharubu, na kamwe asitokee mtu kwenye taifa hili akadhani yeye muongeaji mzuri au ana audience ya watu au ana sifa sana ya kumtukana mama. Familia itamwacha. Familia haitakubali. Watanzania milioni 60 hawatakubali kuona mama huyu anaendelea kutukanwa na kijitu hiki au kundi la watu wa hovyo na wapuuzi. Tutukanane kwa sera, hoja na siasa safi. Kamwe hakuna mtu aliyekuwepo hapa anatamani kuona mama yake anafanyaje? Anatukana. Kamwe. Na tulani hicho kitendo. Tuheshimu mama zetu. Na mimi nashangaa kuna wanawake wengine eti nao Wanafyonza na kubinua midomo. Wewe sio mwanamke basi. Tunao vijana wanatetea upuuzi. Wapo kwenye mitandao huko, kazi yao akiamka tu kijiweni, kahawa kidogo, unajizeesha kwa kutoka nyumbani kwenda kijiweni. Kazi yao wenyewe bando kuchati. Kuchati kwenyewe upuuzi. Tunapoelekea shetani hana dhambi. Shetani naye kakaa pembeni hivi, anamuuliza Mungu, hawa ndio uliniambia niwape kazi hawa? Mbona hawa wamenizidi sasa? Sasa hivi shetani na Mungu nao wanakaa kumdhibiti binadamu. Maana binadamu kavuka kawa na viwango vya ajabu, hafadhiliki. Akionyeshwa hii lami kutoka hapa Mwanza kuingia Magu, Magu Serengeti, Sengerema, Ukerewe, Ukerewe utavuka kuna kivuko, utakuja Tabora, Kiloleni, utaenda. Binadamu anasema ile changalawe tu, walami wataweka hawa. Kwa hiyo tukubaliane, wale wote walionituma wanawaomba wanaharakati wenye kutaka kufanya siasa na harakati zao wasizifanye kwa matusi, wasizifanye kwa kutukana mtu, wazifanye kwa hoja na sera. Narudia hapo, watoto wa huyu mama milioni 60 kasoro toto moja tu puuzi jinga. Ningekuwa mimi nimesoma soma Ulaya kule, kuna neno Ulaya tunaliita bastard. Wasifanye watoto wengine tuliobaki tukakengeuka. Na watoto mliokuwa karibu na mama, mama anapotukanwa tokeni, kajibuni. Sio mpaka mama awepo mseme anaupiga mwingi. Maana nyinyi ni vijana bado mna uwezo wa kumjibu kijana mwenzenu kwa njia yoyote ile. Kama mbwai na iwe mbwai. Juzi mamangu Natasha, mtoto huyu mmoja katika familia yetu, katika familia ya watoto mmoja akasema, unajua kaka yetu anavuta bangi, alafu ukimjibu kaka yetu utampa trend. Sasa wangapi wanavuta bangi lakini hawatukani? Mwingine akivuta bangi anawaza yuko Ulaya, anasinzia peke yake. Mwingine anavuka boda, mwingine bangi sio kiashiria cha kutukana watu. Eti ukimjibu ata trend ili iweje? Kwa hiyo aachwe tu. Aachwe tu. Aendelee kumzalisha mama. Haitawezekana na kamwe sitakubali. Mimi ni wale katika watoto milioni 60 kwenye familia ya mama huyu. Kamwe haitatokea tunyamaze. Mkiona nyie mmeshindwa kusema, tuko watoto uzao wa mwisho tutasema. Haitawezekana mama atukanwe tunyamaze kimya. Tukiamini anayetukana eti anavuta bangi, tukiamini anayetukana maana naye ana malezi ya mama, ingawa alishawahi kumpiga mama yake, mama naye akafa huko. Kwa hiyo ana malezi ya mtaani tu. Na ndio maana nikasema hapa kati yenu nani anakubali mama yake atukanwe? Tusinyamaze kimya. Tunaenda miaka mitatu ya mama. Na itamka rasmi. Miaka mitatu ya mama, kauli mbiu ya mama ongea na mwanao, ambayo tutaungana na makundi yafuatayo: kundi ya bodaboda, makundi ya walemavu, makundi ya wadau mbalimbali. Kauli mbiu rasmi ya mama ongea na mwanao, mtonye mwenzako mama tena. Narudia hapo. Kauli mbiu ya taasisi yetu, mtonye mama. Turudie kwa pamoja, mtonye mwenzako
Mama tena.
Sijasikia.
Mtonye mwenzako mama tena.
Ndiyo kauli mbiu yetu ya Mama Ongea na Mwanao kutimiza miaka 3 ya mama. Kauli mbiu yetu twende nayo site, mtonye mwenzako mama tena. Ni kama mimi ninavyomtonya mtonye mwenzako mama tena, ninavyomtonya Natasha hapa.
Mama tena.
Ndiyo kauli mbiu ya Mama Ongea na Mwanao, mtonye mwenzako mama tena. Mkitoka huko ndugu zangu, nendeni mkawaambie Mama Ongea na Mwanao amezindua kauli mbiu yao inaitwa mtonye mwenzako.
Mama tena.
Tunaenda kuvesha viatu watoto wenye uhitaji, na kila mwezi tutakuwa tunatoa tathmini kwa ndugu zetu waandishi wa habari. Wale waandishi ambao wanapata bahati ya kusafiri nasi nawashukuru, na wale ambao tutawahitaji waongeze nguvu, mtapokea barua zetu. Taasisi yetu haibagui, haichagui. Mtonye mwenzako mama tena. Na kikubwa zaidi, safari hii tutaenda mikoa mitatu, lakini ninatamani kwenye mwezi huu mtukufu, wakati wa futuru ile, tutakaoungana pamoja na kundi la walemavu. Haya makundi, usizani kuwa mlemavu ndio huna mtoto. Wenzetu wana watoto, na watoto na wanahitaji viatu na huduma kutoka kwa sisi wazazi wao. Tutagonga hodi kwa bosi na kwa mama mwenye watoto wa milioni 60. Nendeni mpeleke salamu. Nyinyi ni viongozi wa kundi la walemavu, pelekeni salamu kwa Tanzania nzima, makundi yote ya walemavu. Mtonye mwenzako mama tena. Kawaambie kundi la walemavu kama kushirikiana na taasisi tumekubali na tutafanya kazi na nyie, iwe jua iwe mvua.